Kanuni moja ambayo kila mmoja anayetamani kufanikisha lazima aitende na aifanye ni ile kanuni ya kutumia muda, law of timing. Kama tunavyojua, muda wetu tumepewa sawa kwa kila mwanadamu kwenye ulimwengu ni masaa 24. Je, wewe unatumiaje masaa 24 katika kutengeneza kitu kilicho bora? Tunajua kwamba ukipoteza muda umepoteza rasilimali muhimu sana kwenye maisha yako, na huwezi ukafika mbali kama unatumia muda vibaya, na huwezi ukafika mbali kama unatumia muda vibaya. Ukitamani kutengeneza mabilioni of pesa, lazima umanage muda vizuri. Achana na kupoteza muda kufanya vitu ambavyo sio vya msingi na havina matokeo mazuri kwenye maisha haya ambayo tunayaishi. Kwa hiyo ukitamani kufika mbali, punguza baadhi ya mambo kama leisure, yani vile vitu ambavyo sio vya msingi, mapumziko ambayo hayana muhimu kwenye maisha yako. Amua kusimama na kupambana wewe kama wewe. Acha kujichosha, fanya vitu vya msingi kwa wakati sahihi ili kuweza kubalansi muda wako na kufanya mambo yaliyo bora. Hakuna jambo ambalo linashindikana, ila tunatumiaje muda katika kupata yale mambo ambayo tunatamani kuyafanikisha kwenye maisha yetu. Ukiwa kama mmoja wa watu ambao wanatamani kuwa wakubwa sana kwenye huu ulimwengu, ni lazima uweze kutambua namna gani unabalansi na kutumia muda vizuri ili kuweza kupata matokeo mazuri sana. Na kutakia.